Naona Kasongo akiendelea, anataka kuharibu nchi ndivyo aweze kudeclare state of emergency. Ameona ya kwamba Kasongo ameona siku zake ziko karibu kuisha. Anatuma wahuni kuchoma police stations, anawachoma kuharibu mali ya serikali, kisha anasema ni wafuasi wetu wanafanya ile. Sisi ajue ya kwamba hatutamruhusu kamwe kukeuka katiba ya Kenya na kupeleka hii nchi kwa state of emergency. Wanataka kusema ati Gachagua ndio alifanya demonstrations. Zilikuwa Nimuulize swali moja peke yake. Mtaruhusu Kasongo kutaabisha Gachagua? Harambee! Tumwambie tukiwa hapa Narok, ukigusa Gachagua umegusa Kenya mzima. Na mjue tukimruhusu kugusa huyu, upinzani utaisha, atakuwa anachukua moja moja. Akigusa huyu ni kusema Wakenya wataachwa bila watetezi, sababu atachukua kila mmoja wetu. Tumwambie kwa sauti moja ya kwamba akigusa kiongozi wa upinzani yeyote na akigusa Gachagua, haitakuwa one term, itakuwa no term. From one term to no. Akigusa upinzani no, asikie akiwa Nairobi.